Kuna video ambayo ina trend sasa hivi social media ikimuonesha jamaa ambaye anadhaniwa alikuwa ndiye video king kwenye video ya Nandy ya Hazipo, au sio?
Hazipo. Yep.
Sasa huyu jamaa ameweza kukamatwa na wenzake wakituhumiwa kwa kosa la kuiba vitu vidogo vidogo kwa maana ya vibaka, na inasemekana kwamba wanaiba kwenye madaladala ama matatu kwa lugha ya Kikenya.
Vibaka.
Unafahamu Tanzania tunasema daladala, lakini wenzetu wa Kenya wanasema matatu.
Daladala. Matatu.
Sasa The Citizen wameweza kuripoti habari hii na imekuwa ni habari kubwa sana kutokana na huyu jamaa pengine anafanana au ndiye yule ambaye alionekana kwenye video ya Nandy ya wimbo wa Hazipo. Ukienda sasa hivi Instagram, nadhani hata Kenya ni issue ambayo ina trend sana sasa hivi, na watu wamekuwa wakijaribu kumchukua yule jamaa wakiunganisha vile vipande vya wimbo wa Nandy wa Hazipo na anavyo picha ambazo anaonekana sasa hivi huyu jamaa baada ya kukamatwa kama mwizi.
Unajua mimi baada ya kuniambia Esco, hebu angalia hii video. Nilivyocheck, yani nikiangalia sura na picha ya jamaa, yani kila kitu vinafanana. Yani kila kitu kuanzia sura, ndevu zilivyo zile, bodi yake ilivyo, yani hakuna tofauti. So ni issue ambayo kiukweli imeshangaza. Kama ni yeye kweli mshikaji yule, ni issue ya aibu sana. Kwa sababu unajua kupiga finga mwanangu, ukibaka, kuiba simu za watu mifukoni, wizi mdogo mdogo, yani yeah, mshikaji afanani kabisa mwanangu.
Yaani wizi mdogo mdogo wanasema, Na wamekuta na mapanga, visu na nini.
Yani alivyo kama ni yeye.
By the way wanasema duniani wawili wawili, kwa hiyo bado hatuna uhakika kama ni yeye, ila anafanana kabisa na yule jamaa ambaye alionekana kwenye video ya Nandy ya Hazipo.
Yeah, ni kweli kwa sababu unajua sasa kwa mfano kama ni yeye, ukiangalia ngoma ya Nandy Hazipo alivyomsifia uzuri wake, mashallah, sijui nini, umeona paka Nandy akili zake hazipo kwa mshikaji.
Umeona?
So sometimes unaona kabisa yani mwanangu kama kweli ni yeye, ni aibu kubwa ambayo amejipa, kwa sababu Bongo hata Afrika Mashariki jamaa amejipa jina kubwa sana. Ngoma Nandy Hazipo ni ngoma kubwa, watu wengi wameitazama, jamaa mule ndani amefiti vizuri, umeona muonekano mzuri nini. So na kashfa hizi za kuwa kibaka so siri, yani kitu kibaya sana. Mambo hayo wanafanya zamani, mambo ya zamani hayo, wauni wa zamani, watu ambao hawajielewi, mtu hajasoma, umeona, wavuta bangi hivyo, yani watu wala unga ndo shughuli zao hizo. Lakini sasa mtu kama yeye, mtu na heshima zake, mshikaji wangu anaweza kupiga finga watu kwenye magari mzee.
Okay. By the way sisi hatuna majibu ya moja kwa moja kwamba huyu ndiye, na kwa sababu tunasema tunaamini wanaweza kuwa wanafanana. Unaelewa? So bado pengine wewe mwenyewe unaweza ukatazama hizi picha za watu hawa wawili alafu tuambie unayemuona hapo nadhani ndiye yule kweli alionekana kwenye video ya Nandy. By the way wanafanana, ila hatuna uhakika kama huyu ndiye yule ambaye alionekana kwenye video ya Nandy.
Yeah. Kama ni yeye, tuseme hana hela au hana kazi ya kufanya,
Sidhani, kwa sababu mpaka umechukuliwa vile jamaa anaonekana yuko smart. And by the way nimeshangaa huyu jamaa naye aloiba naye yuko smart.
yuko smart, yani muonekano mzuri, au tuseme kitu kimoja, kuna tabia moja ambayo ipo mtaani.
Umeona sasa?
Kwa mfano polisi wakienda sehemu fulani kukamata watu, wakifika ile eneo la tukio wanachukua watu wote, haijalishi kwamba una makosa au hauna makosa.
Wanachukua watu wote. Yeah, hiyo inaweza nikakubali. Yeah.
Pengine kamata kamata ile jamaa kawepo wakampitia.
Alikaa na vibaka. Imemkuta Yeah, that makes sense. Ina make sense hiyo.
Yeah, labda kwa sababu hiyo.
Ina make sense. Inaweza kawa ni hivyo. Yaani labda kwa engo hiyo akituambia hivyo tunaweza tukaelewa, lakini kwa mimi ukiniambia yule ni kibaka inaingia akilini.
Yeah. Ah, mwanangu.
How comes? Kwa sababu jamaa yuko smart, sidhani kama anaweza kawa na akili za kwanza kuiba wizi mdogo. Labda kama niwe ni hulka sasa.
Ehe, hapo nimekubali.
Wizi mdogo mdogo wa kwenda kuchomoa kwenye daladala, imagine.
Unasema wizi ni hulka. Yeah. Mtu anapendeza lakini asipoiba ajisikii raha, yani nafsi inamsuta, bwana hebu iba kidogo.
I say.
Umeona mtu kapendeza, kavaa raba kali nini nini mfukoni, kajaa hela, lakini basi tu anaamua kuiba tu ili moyo wake urizike.
Bwana noma kweli. Okay.
Da.
Sasa mwana SNS, umezitazama hizi picha za watu hawa wawili, tuambie huyu ndiye yule ambaye umemwona kwenye video ya Nandy. Share kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa habari mpya na exclusive za kutosha kila wakati.
Yep.